Safi mtazamaji, wiki chache zilizoweza kupita, Mheshimiwa Cleophas Malala aliweza kufanya mahojiano ya moja kwa moja na runinga Citizen TV ambapo aliweza kuvunja ukimya na kudai ya kwamba Mheshimiwa Oscar Sudi ndiye kiongozi kutoka uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza ambaye ameweza kusababisha Mheshimiwa Rais William Ruto kuwa na tofauti za kisiasa kati yake pamoja na Mheshimiwa Naibu Rais Bwana Rigathi Gachagua, na endapo tabia hiyo huenda ikaweza kuendelea katika uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, huenda chama cha UDA kitaweza kusambaratika katika uchaguzi ujao. Ila hivi sasa ni kwamba Mheshimiwa Cleophas Malala ameweza kukashifu na kuweka wazi kwamba habari hiyo hakuweza kuizungumza yeye, na itakuwa vyema endapo aliyeweza kuchapisha taarifa hiyo aweze kuthibitisha kuhusiana na mwandiko ulioweza kutumika kwa kuchapisha taarifa hiyo. Kulingana na Mheshimiwa Cleophas Malala, ameweza kudai ya kwamba anaweza kuufahamu mwandiko Mheshimiwa Oscar Sudi, hivyo basi siye ambaye aliyeweza kuweka habari katika mitandao ya kijamii ya kwamba Mheshimiwa Naibu wa Rais Bwana Rigathi Gachagua ameweza kutofautiana pakubwa kati yake pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, kama unavyotizama katika screen yako hivi sasa, taarifa imeweza kuchapishwa na Citizen TV Kenya kwa kutumia ukurasa wa rasmi mtandao wa X maarufu kama Twitter hapo mbeleni. Je, mtazamaji, unakubaliana na kauli ya Mheshimiwa Cleophas Malala ya kwamba Mheshimiwa Oscar Sudi siye kiongozi ambaye aliyeweza kuchapisha taarifa kuhusiana na Mheshimiwa Naibu wa Rais Bwana Rigathi Gachagua kutofautiana kisiasa na Mheshimiwa Rais William Ruto? Nifahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section, utaweza kuyapitia na pia subscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.